Asalamu alaikum. Hassan mwana wa Ali hapa, karibu kwenye Bahari ya Elimu Radio 47. Hivi ninavyozungumza nawe tumezipata nasaha na dibaji kutoka kwa Babu Kalumekei Wallah bin Wala. Sasa hivi ni kitengo cha Chemsha Bongo, namsikiliza Timothy Omusikoyo kwa mbali. Gumzo leo hii tunazungumzia lugha ilivyochangia uchaguzi wa AUC kule, ukiondoa Kifaransa walivyoshirikiana na Kiarabu ikasalia Kiingereza cha Raila Odinga. Je, nafasi ya Kiswahili ilikuwa ni ipi? Hilo ndilo swali tunauliza. Achia mbali masuala ya dini, sijui ukanda, mzozo wa kule Gaza na Israel, Jamhuri ya Kongo, lugha pia ilichangia kweli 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 kweli. Huyu ni Titus Sakwa. Mbona ufurahi mjomba? Maana Raila amekuwa na Kiswahili na Kiingereza, akawa anashindana na Kifaransa na
Yaani ulivyoiweka akabaki na Kiingereza cha amebaki na Kiingereza cha Raila.
Nilisemaje? Unawaambiaje jamaa hapa?
Tunataka kuangalia hicho Kiingereza kilivyomwathiri. Kilivyomwathiri.
Hata matangani watu hucheka. Huyo ni Titus Sakwa tunaye studioni. Sheikh Abubakar Talwa.
Lugha ina mipaka yake na ina uzito wake. Tumia na uichague vifaavyo.
Aha, huyu ni Senator Tomkins Baraza. Ameyapitia haya kushindwa kwenye chaguzi mbalimbali. Si mageni kwake. Tomkizo, mambo mazuri lakini?
Maisha ni bembea. Sasa bembea maisha leo. Alafu tukitoka hapa Alliance Girls.
Alliance Girls bila shaka.
Kumbuka kuna warsha ya Kiswahili huko hivyo.
Ya Kiswahili. Hata kijana wetu yuko huko tayari.
Naam.
Kijana wetu ambaye ni Msigatanga, mshairi wetu tutawasiliana naye tayari yuko kule Alliance Girls.
MC. Naam.
Hapa hivi unaona wenzangu pia wamekaa kwenye kechi, unamuona RK na huyu ni Alfayo Kombo. Alfayo Kombo ni ripota wetu kutoka Kisii. Amekuja pia kuwasalimu watu wa nyumbani na kueleza hali na kwenda vipi, lakini na vita naye nitakueleza baadaye hewani. Na Beatrice Maganga ndiye msomaji wetu wa habari leo hii asubuhi. Maganga, unaweza ukamkoa watu kidogo?
Hamjambo.
Unapendeza.
Nashukuru.
Kombo, sema jambo kidogo.
Hamjambo kabisa.
Mama zuri. Kijana anapendeza. Kwa hiyo msikilizaji, karibu sana kwenye Bahari ya Elimu. Bado tunamsubiri Daktari Hamisi Omar Babusa na wanafunzi wa kitengo cha nani? Ni wanafunzi wa kitengo cha
Kitengo cha nani mkali? Kutoka aviation.
Sikukaa tu hapa kuzubaa kama pomboo.
Sawa.